Nakuaje? Kama kawaida, mimi naitwa Baba Mlezi Hams Munga the Multi Talented ndani ya Radio Kaya Digital, na hii ni Radio Kaya. Kama kawaida, mtazamaji, hakikisha kwamba una subscribe kwenye YouTube channel ya Radio Kaya, alafu si unajua tena mengine yatafuata. Lakini sasa hivi niko naye hapa jamaa fulani ambaye mwenyewe ukimwona utacheka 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 hadi ile time ya kucheka ifike, bado utacheka mpaka time ya kucheka ifike. La msingi hakikisha kwamba unazidi kusubscribe pale kwenye YouTube channel ili kwamba uzidi kutufuatilia kila wakati tunapodondosha mzigo. Sasa hivi niko naye, inakuwaje brother?
Fresh sana, inakuwaje?
Fiti bro.
Mungu anasaidia kabisa.
Wema.
Kabisa, kwema kwetu. Sijui huko ulikotoka.
Ah, Mungu anasaidia mweneho kavimanya huko kwenu.
Bwana we. Ndio wenyewe kabisa.
Tuanze kwa jina, labda pengine yule mtazamaji akufahamu.
Okay, mimi najulikana kama Kelvin Marua Hassan, majina yangu kamili ya kuzaliwa. Jina la kazi ukiniita Chonyi Boy safi, ukiniita Katsopole pia hujakosea. Mr. Timmy Kaheri, asipambire mutu. Yeah. Yeah, kabisa.
Nitakuwa nakuuliza maswali baadaye kuhusiana na Mr. Timmy Kaheri, asipambire mtu, kwa sababu huwa kuna watu ambao lazima ufanye kazi nao ndo kutoke na kaladha fulani pale.
Kabisa ndivyo.
Na naona mmeambatana.
Eh, ni kipochi changu.
Alright. Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na swala lazima la filamu hii ya Yatima ambayo iliweza kuwa premiered mwezi huu wa 4 kama sijakosea.
Ni hivyo kabisa, tarehe 13.
Tuanze kwa maandalizi yake, hii filamu ilikuwaje kwaje, na labda mwanzo wewe ni nani katika ile filamu, alafu tuzidi kuendelea.
Okay, cha kwanza mi ni director wa Kilifi New Star Production hapa Kilifi, kwa kikundi ambacho kinafanya vizuri upande wa uigizaji, na pia mi ni katika hiyo filamu nimecheza kama Sule mlemavu, na kwa matayarishaji ya hiyo filamu ili take time sana, kwa sababu tumekaa zoezi around mwezi mmoja na nusu, ambao si kawaida yetu. Tukiingia zoezi huwa tunachukua short time sana sana, lakini filamu hiyo imetufanya tumekuwa na zoezi kwa muda mwingi sana kitambo tuende shoot. Yeah.
Tukizungumzia swala zima la filamu ya Yatima, mimi personally ni filamu ambayo niliitazama na nikaweza kuona mapokezi yake baada ya kuiandaa ilikuwaje?
Yalikuwa mazuri sana. For the first time nimefanya movie. Okay, kuna movie ambayo nilifanya nyuma inaitwa Mrembo Bubu. Mapokezi yake yalikuwa makubwa makubwa sana, kwa sababu hata before project itoke, ile project tayari watu wengi walikuwa wanaisubiri kwa hamu. So after hiyo project kutoka, ikawa yani ilikuwa ni kama ni nyimbo. Then baada ya hapo tukakaa chini. So ilipotoka Yatima, kitu ambacho nilijiuliza, nilisema wow, kumbe hii project imekuwa yani kama kwetu ni ile as in tumerudi tena. Yeah, kwa sababu after kufanya Mrembo Bubu kuna baadhi ya issues za group ambazo zili happen na hivyo kila mtu akafuata shughuli zake, lakini after kwamba tumetoa Yatima ilibidi watu turudi tena kwa pamoja tujiulize hii project imetuletea nini ama hii project ina ukubwa gani? Yeah.
Kama director ni challenges gani ambazo labda pengine wakati mwingine huzipata kwenye maandalizi ya filamu?
Maandalizi yako, challenges ziko nyingi sana, ziko nyingi. Unajua kwanza, before ufanye project ni lazima wewe kama director ujue budget ile project ni yani inaenda vipi. So kitu kikubwa kabisa ambacho kimetupatia sisi changamoto budget. Budget hiyo ndio ilikuwa changamoto yetu kubwa sana. Alafu pia unajua wenye tuko nao kwa group sio wengi wana kazi. Wakati huo wengi walikuwa down kabisa. Kwa hivyo inatubidi tung'ang'ane. Hauwezi amini nikikwambia hiyo project tumefanya na kamera ndogo, lakini pia unaambiwa ukitumia akili yako ya upande wa utengenezaji wa filamu unaweza kutoa kitu kizuri zaidi. Yeah, so baada ya kutumia ile kamera yenye tulitumia, yani hizo changamoto zote ambazo tumepitia, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu unaambiwa kitu ambacho unakifanya kwa bidii na kujituma, Mwenyezi Mungu nao pia hukuonyeshea urahisi wake.
Filamu ya Yatima inazungumzia nini hasa?
Filamu ya Yatima inazungumzia vitu vingi. Inazungumzia the real life ambayo inaendelea sasa hii. Kwanza inazungumzia hali ya mateso ya sana wasichana wengi au wasichana wavulana wanapoachwa na wazazi wao. Kingine inazungumzia yani ndoa za mapema. Inazungumzia walemavu kutokusikizwa, inazungumzia dini. Kuna vitu vingi pale ndani ambavyo vinazungumziwa, siwezi kuvitaja vyote nikamaliza. Yeah.
Ukiangalia na jamii ya Kilifi sasa hivi, nadhani ni moja ya filamu ambayo imeangazia almost everything ambayo inaendelea katika kaunti ya Kilifi.
Yeah. Hiyo filamu imezungumzia mambo mengi ambayo yako Kilifi County, ukweli wa Mungu. So unajua ni ile tu wengi wataipuzia ama wengine wataiangalia juu juu kwa sababu amejisikia tu angalia achane nayo. But ukiangalia kwa undani na umakini utapata kile kitu ambacho tumecheza katika ile filamu ndio real life ya sahihi ambayo inafanyika. Yeah.
Na labda pengine kwa mtazamaji ambaye ashawahi kuitazama filamu hii ya Yatima, wewe unadhani kwamba ni kitu gani ambacho amekosa katika hii filamu?
Sidhani kama kuna kitu amekosa. Pengine akili zake punguani tu zitamfanya akose kile kitu, lakini pale ndani kila kitu kiko pale. Yeah.
Na baada ya kwamba umefanya ile filamu, labda pengine kunao watu ambao waliwafuata wakasema kwamba filamu hii ya Yatima umefanya vizuri na naomba tufanye hiki na hiki na hiki na hiki labda.
Yeah, kuna baadhi ya watu ambao juzi tulikuwa Mtwapa kwa meeting. Kuna watu ambao walitufuata wakasema hii project ni kubwa, mkiiachilia hivi hivi itakuwa yani azini kama mmeipoteza. So kuna wenye walituomba sana tuwapelekee. Kuna TV station ambao walituomba hiyo filamu. So kivyetu sisi ilibidi mwanzo tu, yani unajua siwezi amua kitu hata kama mimi ni director kabla sijakaa na cast kuwaeleza kwamba kuna hiki na hiki na hiki na hiki. So ilinibidi kwanza niwaambie ni safi, mimi nimewasikia, lakini acha niketishe cast wote alafu nitawaeleza. Yeah, so tushapanga siku ya kukaa lakini bado hatujakaa. Yeah.
Na unadhani kwamba baada ya Yatima ni kitu gani chingine ambacho kitafuata?
Project ziko nyingi. Kuna Kisasi. Hiyo ni zaidi ya Yatima. Kuna Kisasi. Kuna Kisasi, kuna new series ambayo inakuja pia inaitwa Mama wa Kambo, ama Tunu, the same same pia iko na vitu vingi ambavyo vinazungumzia hasa katika real life. Yeah.
Tuzungumzie, tunarudi tena hapa kwa Yatima kwa sababu Yatima ina vitu vingi sana. Mimi personally nimeona pale ndani kuna fitina, nimeona pale ndani kuna kudhulumiwa, kuna gender based violence. Pale ndani vile vile kuna vitu kama kudharauliwa kwa sababu labda pengine ya kwamba wewe ni mlemavu. Tukizungumzia mtu kama Sule, eh? Hebu nipigie ile style ya Sule ambayo ulicheza nayo pale kwenye ile filamu ya Yatima bwana.
Wala Sule huyo. Safi.
Sijui kama director wangu unaona, sijaribu kuzungumza kidogo.
Wewe mjinga sana wewe. Anaambia nini mimi? Yeah.
Na did you manage to kuivumilia paka mwisho wa filamu? How did you manage? Because it's a character ambayo kidogo ina utofauti.
Okay, unajua kitu ambacho umependa hakiwezi kuwa na ugumu kiupande wako. Mi huwa inaniumiza sana. Inaniumiza lakini inabidi nifanye kwa sababu nikiangalia katika walemavu wengi ambao wanadharauliwa ni wenye hali hiyo ambayo mimi naifanya. So inabidi ning'ang'ane kwa uwezo wangu, japokuwa after nimefanya vile ni lazima nipate madawa ama matibabu kwa sababu kuna huu mshipa wa upande wa kushoto huwa unauma sana. Saa ingine unaweza fanya mpaka shingo ikose kugeuka. So ni kung'ang'ana na kujikaza.
Na mbona ukachagua hiyo character wewe kama director?
Nilichagua hiyo character kwa sababu ni character ambayo nimekuwa sana siku nyingi nikiiota kulingana na hali ya hao wenzetu walemavu, the way venye hawapatiwi nafasi sana katika project. Unajua sahii ninapopanga project yangu, kama nimepanga kuweka mlemavu, walemavu wengi huwa hawataki kufanya ile part. Ni lazima utamfuata kwa kila njia, hata iwe ni shilingi ngapi utamwambia mimi nitakupea lakini ufanye, hakubali bado. So ikanibidi acha nifanye, ndo at least wakiona kuna yule mwenye atasema nipo tayari kucheza. So far sahii kuna mmoja amejitokeza, yeye alisema mi pia napenda kufanya kwa sababu nimeona kuna kitu umekionyesha pale ndani, nataka nifanye, nionyeshane uwezo wangu. Na nikamwambia sawa, unaruhusiwa. Same same kwa Mama wa Kambo series utampata tena, kuna Sule na kuna original yule mwenye atacheza kama yani ndivyo alizaliwa. Yeah.
So bado Sule atakuwa yule yule Sule vile alivyokuwa katika movie ya Yatima.
Yeah, Sule yuko bado yule yule katika Mama wa Kambo. Yeah.
Right. Tuzungumzie swala zima kuhusiana na jamii sasa, kwa sababu jamii naamini nimejifunza. Unadhani kitu ambacho mmekitoa sasa hivi kitaelimisha, not even kuelimisha, kwa sababu kuelimisha lazima kitaelimisha, lakini ni juhudi gani ambazo mnazifanya ili kuhakikisha kwamba jamii kile ambacho kimeona kiwe at least kitapungua hapa Kilifi County, na mbali na kupungua, kama inawezekana kiachike. Ni juhudi gani ambazo mnazifanya nyie kama New Kilifi Star Production?
Ya, unajua juhudi ambazo tunazifanya ni kung'ang'ania sana at least hii project ifikie kila mtu. Lakini hasa hapa kwetu Kilifi Kuna kitu kimoja ambacho kiko chini. Unajua, before mimi nije Kilifi nilikuwa Mtwapa. Nilikuwa na group ambayo inaitwa Coast Choice Film ambayo ni CCF. Hiyo group nimetumikia kwa muda mrefu sana. So nilipoona Kilifi hakuna, kwa sababu wengi walikuwa wakileta series unakuta ni za mapenzi, wengi wakileta nini unakuta yani hawabase sana kulingana na jamii yetu. So ilipobidi kuja Kilifi nikaamua kujizatiti sana katika waigizaji. Ukiangalia waigizaji wangu wengi, hakuna mwenye nilimpata tayari kwa industry anafanya. Ni watu ambao tumeanza nao na ni watu pia ambao wana bidii sana. So tunajaribu kadri ya uwezo wetu kueleza watu, kuwapatia project waangalie, lakini unakuta Kilifi ile supporting hakuna. Umempatia mtu project ama unamtumia kwa mfano link, unamwambia watch hiyo movie itakupatia mawili matatu, mtu ndo anadharau. Unaenda kabisa mpaka kuna time tulifika, tulikuwa tunaenda mashule, kwa tunatembea mashule kuwaelezea. Kuna wale wenye walikuwa wanatukubali na kuna wale wenye walikuwa wanakataa bado. So kufikia upande huu wa Kilifi, uwe na project ambayo inaelimisha, upelekee watu kabisa, umwambie bwana, nimekuletea project yangu, huwa ni ngumu sana. Hawataki, hawataki.
Kuna viongozi ambao wako pale nje, labda kuna kiongozi ambaye ashaiona hii filamu ya Yatima.
Hakuna kiongozi ambao ameiona, lakini nakumbuka wakati tukianza kuna viongozi wengi ambao tuliwafuata, but hakuna hata mmoja alionyesha ile support ya kufanya. Yeah.
Ni juhudi gani ambazo mmezifanya kuhakikisha at least viongozi pia wanaingilia kati na kuwa support?
Kiukweli hapa kwetu Kilifi hakuna kiongozi anayeangazia sana masuala ya waigizaji. Hakuna. Tuling'ang'ana, nakumbuka vizuri kipindi kile cha nyuma na kina Said Key, wakati ndo wameshika wamepamba moto, lakini ilifulia dafu. Mpaka ukiwaangalia sasa kina Said Key unaona hawapo tena, hawapo tena Kilifi, wamehamia upande mwingine wa Nairobi, kwenda kuangalia soko ulione litawasaidia vipi. So kiukweli bado nisiongee uongo, bado, lakini nina imani kabisa kwamba tuko na hayo maono ya kuwafuata na kuwaonyesha filamu yetu. Yeah.
Right, ujumbe wako kwa viongozi labda?
Mi ujumbe wangu kwa viongozi ni kwamba viongozi wasilalie sana masuala ya vipaji, hasa waigizaji. Hasa sana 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 sana. Pande la sanaa Kilifi County liko nyuma sana sana. Kuna watu wana vipaji wengi sana, kuna waimbaji, kuna waigizaji, kuna madansa, lakini hawaonekani. Na pindi watakapoonekana basi ni wale binafsi, kila mtu anaangalia tumbo lake. So mi ningeomba sana viongozi wetu waangalie, wapitie mashinani waone. Yeah.
Haya, tuzungumze na mtazamaji pale, mwambie kile kitu ambacho labda hujakizungumza kuhusiana na filamu ya Yatima.
Kitu ambacho sijakizungumza kuhusiana na filamu ya Yatima viko vingi sana, lakini siwezi vizungumzia yote. But kimoja sana, wewe mwenyewe unaniangalia ukiwa na mtoto wa kike, ni jukumu lako mtoto wa kike uwe ni mama, baba, ndugu ama dada. Zingatia ndugu yako asome mpaka amalize. Usikubali kabisa ndoa za mapema, usikubali sana dadako anyanyaswe ama hata kunyanyasa mtu mwingine. Fitina haifai. Yeah, endeleeni kufuatilizia sana, endeleeni kutusupport.
Kidogo kuna kitu ambacho nimekikumbuka, uliweza kunidokezea siku za nyuma. Sasa hivi YouTube channel ambayo iko na filamu hii ya Yatima ni YouTube channel ya ngapi?
Kiukweli sijaiweka kwa YouTube channel yoyote from kufikia sasa, kwa sababu channel ya kwanza jamaa walihack, ambayo hiyo ndo channel kufikia sasa hii tulikuwa tunapokea mkwanja. Channel imefanya vizuri, ina subscribers ya kutosha, ina watching viewers wa kutosha ambao tulikuwa tumefikisha. But cha ajabu ni kwamba after kwamba tumetumwa ile code number, after 3 days ndo tuanze kupokea. Yaani ajabu ni ile siku ya pili baada ya siku mbili ile account ikafungwa. Yaani jamaa alihack akahakikisha ameblock kabisa. So tukang'ang'ana, tulitumia fedha kuhakikisha kwamba tunarudisha ile account, lakini wapi, tulifulia dafu. So tukaja tukafungua nyingine tena ambao tuliweza kuweka Yatima. Unajua kitu kizuri acha kipewe sifa. After 3 days ilikuwa na 400, 4,000, 3,500 and something, na zilikuwa zinaendelea kupanda. So 3 days, 4 days kwenda kuangalia nikakuta ina 4,565. Siku ya tano ile account pia ikahakiwa tena kwa mara ya pili, ambao sasa hiyo ni kampuni, ni account mpya tena.
After 5 days.
Sasa nilikuwa nimefungua kama latest, nikakuta hiyo nayo pia imehackiwa. Unaona? So kiukweli niliumia kwa sababu kuna vitu unajua ukiangalia jamaa wanajaribu kabisa kukuvuta nyuma wakati wewe ndio umejizatiti unaweka bidii kuonyesha kwamba yani kile kitu kwenye uko nacho si cha kwako peke yako, ni cha kila mtu. Lakini sijui, lakini unajua palipo na Mungu hata mnafiki aeke mguu kiasi gani, hakuna siku atashinda. Utabaki kuwa wewe kama wewe.
Nimeona pia umejitahidi sana, na labda pengine mbali na baada ya kwamba imekuwa hacked, ni vipi unafikiria nini tena? Kwa sababu kuna mtazamaji ambaye sasa hivi anatazama hii interview na angependa baada ya hapa akaweze kuona filamu ya Yatima.
Okay, kuna akaunti mpya ambayo tumefungua iko na logo yetu ya Kilifi New Star Production. So far nimeweka series ya Kahonzi kwa sababu series ya Kahonzi right now iko episode 3. So episode 3 ndio iko katika hiyo account. Sijaweka kitu kingine tena kwa sababu nangoja niangalie, je, yule mhakaji yuko tayari kuhack ama ni yule mtu ambaye anajua kabisa tukiweka kitu kizuri ndo anakuja na hack? Kwa sababu unaona Yatima pia ni series yetu ambayo imefanya vizuri sana, imechezeshwa Magharibi TV, imekuwa MTP TV na imefanya vizuri sana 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 sana. So nilikuwa nangoja kwanza niangalie, je, wale watu wa kuhack watahack ama ni wale wale wanatufuatana nyuma wakiangalia nini tunafanya ama ni wapi tunakosea.
Alright, kitu kimoja ambacho nitataka kukizungumza ni kwamba kama Safaricom, kama line yako ya Safaricom pale, kuna kitu ambacho nataka nikizungumze na nikiseme. Two step verification wakati mwingine ni muhimu sana. Uko nayo?
Kiukweli
Ah, asante. Nadhani hilo linaweza kukupatia jibu. Iwapo utafungua N channel, hata Safaricom numbers, hata lines za Safaricom sasa hivi unaponunua, two step verification kwa ile line yako ni muhimu sana.
Bana, sasa nina imani kabisa kwa sababu tumepitia kila category ambayo inatakana mpaka corporate tumeiweka. So tunangoja tuone yule mng'ang'anizi wa kuhack. Tuone kama atafaulu kwa hili. Yeah.
Right. Tumalizie kwa mtazamaji, mwambie kitu.
Mi kitu ambacho nitakwambia mtazamaji, nashukuru sana kwa kutusupport since tunaanza za Kilifi New Star Production mpaka mahali tumefikia. Endeleeni kutusupport. Katika YouTube channel bado ni vile vile tu Kilifi New Star Production. Ukienda Instagram ni Kilifi New Star Production, ukienda Twitter the same same Kilifi New Star Production, ukienda Facebook ni Kilifi New Star Production. Kila mahali. Uko TikTok silete. Sawa, soko kwingine kote ni Kilifi New Star Production. Jamani, tunashukuru sana, endeleeni kutusupport ili tuweze kufikia malengo yetu. Yeah.
E bwana, mi kutoka kwangu sina la ziada. Ushamsikia director hapa, lakini tutakuwa tunaweza kupiga naye story tena baadaye baadaye kuhusiana na issue fulani ya mdada fulani akisema Mr. Timmy Kaheri tunoa. So tutakuwa tunamtafuta baadaye, tutampata, alafu tutazungumza naye. Lakini sasa hivi kama hauja subscribe, wakati ni sasa, kisha kwamba unafanya mambo yanakuwa kweli. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari ushafanya hivyo. Mimi naitwa Baba Mlezi Hamisi Munga the Multi Talented, unaoitazama ni Radio Kaya Digital. Kwa heri kwa sasa, tupatane panapo majaliwa. The man behind the camera kama kawaida anaitwa J Mwaringa.